Asili Yetu TV bado tumetia kambi kata ya Lugelele wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya. Sasa Ankoji bwana, nikasema hapana, wacha nimtafute mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Mbarali. Ninaye hapa, nitamkaribisha jitambulisha anaitwa nani, halafu theni tutajua nini ambacho kipo kwake. Kwanza heshima yako mzee wangu, shikamoo.
Nashukuru sana. Habari?
Salama, kwema.
Kwema kabisa.
E bwana, kwa faida ya watazamaji wa Asili Yetu TV wanatamani kufahamu naitwa nani?
Naitwa Mwalimu Michael Makoga, ndiyo mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Mbarali.
Ndio. Una muda gani?
Nimekuwa toka tarehe 1 mwezi wa 12 ndio nimesimikwa kuwa mwenyekiti, lakini kabla hapo nilikuwa katibu mkuu wa chama cha mpira wilaya ya Mbarali.
Wilaya ya Mbarali. Okay. Tukitazama katika wilaya nzima, timu gani ambayo wewe unaiona hii timu ikikaza inatoboa,
Mimi timu zangu zote zikifanya zikitulia zinafanya vizuri zote.
zinafanya vizuri?
Sina kusema Lugelele peke yake, hapana. Timu zote ambazo zinacheza ligi ya mkoa, na sasa tunazo timu mbili, Black Star na Lugelele Football Club. Lugelele ndio msimu wao wa kwanza kucheza ligi ya mkoa, lakini Black Star ni wenyeji wa kucheza ligi ya mkoa pamoja na Yosa Chimala, lakini Yosa mwaka huu hajacheza. Kwa timu zangu zote ziko vizuri.
Okay, na changamoto gani ambazo unakutana nazo kama kiongozi?
Changamoto kubwa ni wadau kuwa nyuma, na waomba tu wadau wajitokeze kusaidia hizi timu. Hizi ni timu za kwao na ni mchezo ambao unaleta burudani kubwa sana ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo ni waombe wadau wajitokeze kuzisapoti. Kuna kusafiri, ratiba inaonyesha timu lazima zisafiri, lakini wapewe nani hizo stahiki ili waweze kusaidiwa.
Na mnatumia elimu ipi kuwafikishia hawa wadau kwamba wanapokea elimu ili waweze kusapoti timu zenu?
Kama hivi tuna kwenye mikusanyiko ya watu wengi, mikongamano hii, tunaweza kuongea nao. Kama leo nitakuwa na muda nitaongea nao kuweza kusisitiza swala la kuwasapoti hawa wachezaji na timu kwa ujumla.
Okay. Kwenye wilaya yako ya Mbarali ni timu ngapi ambazo zinafanya tukio kama hili wanaofanya siku ya leo?
Kiukweli ni Lugelele peke yao na wameonyesha ukomavu wakiwa wachanga. Wameonyesha hali ambayo haikuwahi kutarajiwa. Sijawahi kuona timu toka misimu yangu miwili ya ukatibu, sijawahi kuona timu imefanya jambo kama hili. Kwa hiyo niwapongeze sana viongozi wa timu pamoja na wadau wote wa timu ndani ya kata Lugelele na nje ya kata Lugelele.
Okay. Neno lako la mwisho sasa kwa timu zote ambazo unazisimamia wewe wilayani unawaambia nini kupitia Asili Yetu TV?
Mimi nisema tu viongozi wajipange, viongozi wa timu wajipange. Sisi kama chama cha mpira tunajipanga vizuri kuhakikisha timu zinafanya vizuri, kuanzia ratiba, kuanzia maandalizi, tunasimamia walimu wao, kuwa nao jirani, kuwatembelea kwenye viwanja vya mazoezi, kuonyesha jinsi gani tuko nao bega kwa bega. Kwa hiyo viongozi na wadau wajipange tuweze kucheza fainali ya mkoa.
E bwana, nakushukuru sana kwa ushirikiano wako kuweza kutupa ripoti kamili kuhusiana na soka ambalo liko kwenye wilaya yako.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante sana. Tumemsikia katibu mwenyekiti wa mpira wilaya ya Mbarali amezungumza haya. Sasa kazi wewe mwana Mbarali kuyapokea na kuyafanyia kazi. Bado niko na Asili Yetu TV Lugelele, nitakujuza kuanzia mwanzo mpaka mwisho.